Wewe ni shabiki wa Yanga, namna ambavyo umekuja ku experience na kuitazama mechi yako leo katika mechi kubwa ambayo ni dabi, lakini mshindi anachukua ubingwa. Kwako imekuwa ni mechi ya aina gani?
Kwangu ni mechi ambayo imenifungulia milango kwa sababu tarehe 26 kuna dabi ya mimi na Nasibu. Kwa hiyo leo nikuja kumpiga kwenye mechi kwanza huku na kesho ni Jumaa tarehe 26 tena nampiga ulingoni. Kwa hiyo ni kazi moja tu, ni ushindi tu. Yaani kama alivyoshinda Yanga na mimi nitashinda hivyo hivyo.
Kama Yanga. Shinda kama Yanga.
Yaani kipigo kwa sababu yeye ni Simba kitakuwa kipigo kinaendelea moja kwa moja. Kwa hiyo Simba amemfungulia milango ya kupigwa. Kwa hiyo kazi yanayo tarehe 26 mwezi wa 7. Bwana, naombeni tu wa Tanzania mliokuwa mbali lipeni kingamuzi muone ninavyompiga mtu mapema. Yanga tumempiga Simba kwa kumchezesha kidogo, lakini Nasibu nitampiga mapema mapema raundi ya kwanza pili tutampiga tumalize pambano mapema. Bado watu wao wakapumzike.
Kama Yanga.
Unajisikiaje mara baada ya mapambano kurejea tena sasa?
Najisikia furaha kwa sababu ni kitu ambacho tulikuwa tunakisubiria. Sisi maisha yetu tunacheza kwa sababu tunacheza ngumi, tunategemea Azam. Azam ndio kila kitu. Na Azam ndio walionyanyua mchezo wa ngumi nani Tanzania. Mchezo wa ngumi kwa ueleweki, lakini toka alivyorudi Azam, yani sisi tumekuwa na furaha. Sote tumejenga nyumba kupitia Azam, tumenunua nini, yani kila kitu tunaishi maisha yetu ni Azam tupu, nyumbani Azam tupu. Kwa hiyo
Vitu gani ambavyo umefanya kwa kupitia ngumi ambayo tangu zimeanza kuonyeshwa nazungumzia?
Ni vitu vingi kwa sababu mimi nilikuwa nacheza ngumi muda mrefu, afu ni kwa yani hata kimapato yani Azam, yani walivyoingia Azam tu kidogo tumekuwa juu na mambo yameenda vizuri. Tunashukuru Mungu.
Shukrani sana.
Tuko pamoja.